Uongozi wa kijiji cha Olevolos kata ya Kimnyak wilayani Arumeru mkoani Arusha wameunda sheria mbalimbali na kupitisha kwenye mkutano mkuu wa kijiji kutokana na kuporomoka kwa maadili kwenye jamii. Mtendaji wa kata ya Kimnyak ndugu Joshua Molel amewasilisha sheria hiyo kwa wananchi kwa niaba ya mtendaji wa kijiji cha Olevolos, huku mwenyekiti wa kijiji cha Olevolos Emmanuel Lesion Ngailuva akiwahimiza wananchi hao kutii sheria hiyo na kufuata kama walivyokubaliana. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Marufuku kwa msichana au mwanamke yoyote kuvaa suruali ya kubana na kuonesha maungo yake au kimini. Ukibainika, faini yake ni shilingi 50,000. Kama hauna hapo, wakina mama wako walioandaliwa tumewaambia watu waletee. Marufuku kwa kijana yeyote wa kiume kusuka nywele au kunyoa pembezoni mwa kichwa. Nisikilize hiyo. Naomba unisikilize sasa. Naomba unisikilize vizuri. Marufuku kwa kijana yeyote wa kiume kusuka nywele au kunyoa pembezoni mwa kichwa na kuacha katikati kiduku au kuvaa suruale mlegezo inayoonyesha makalio au aina ya suruale iliyotobolewa, faini yake ni shilingi 50,000. Kama huyo kijana ana, kuna adhabu nyingine ambayo wazee wamependekeza. Ni marufuku kuonekana kijana kuvalia hereni, adhabu yake ni shilingi 50,000. Kama hauna, wazee wamesema tuwaletee. Ni marufuku kijana kuto kufanya kazi. Kijana yote mwenye nguvu ya kufanya kazi afanye kazi. Ukionekana kijiweni asubuhi hakuna kazi unayefanya, faini yake ni shilingi 50,000. Kama hauna, wazee wamesema tuwaletee. Vituo vyote vya bodaboda vilivyoko kijijini wajisajili ofisi ya kijiji, tujue mwenyekiti wao, ya tujue kwa ujumla viongozi wao, maana kuna bodaboda wanaotumika kwa wizi. Ili tuwe wale waliokufa walikuwa bodaboda. Kwa tunataka tuwajue sasa rasmi, tuwasajili. Kwa hiyo naomba ujisajili kwenye kituo cha bodaboda na umtambue kiongozi wako ni nani. Maana hata hao waliokufa wangekuwa na kiongozi tungepata ripoti mapema. Ni kosa kupika au kuuza pombe haramu ya gongo, pombe haramu ya moshi, pombe haramu ya moshi na bangi. Adhabu yake ni kufikishwa mahakamani. Ni kosa kuuza pombe saa za kazi, adhabu yake faini ni shilingi 50,000. Ni kosa kulewa au kunywa pombe saa za kazi, adhabu yake faini isiyopungua shilingi 50,000.
Wangapi anasema ipite sheria? Wangapi amesema haipiti? Hamna. Kwa hiyo imepita kwa kishindo. Kwa hiyo kuanzia leo ikitokea imetokea umekamatwa na hili, tutakupa account number, utaenda kuingiza. Umeshindwa, kuna kamati husika itafanya nini? Kazi. Olegwa nani? Ilegwa na bokin. Kama kuna aliyevaa suruali hapa, tuanze kufanya naye kazi hapa. Kama kuna kijana amenyoa kiduku, sikiliza tu. Kama kuna kijana amenyoa kiduku au amevaa hereni, tufanyie kazi hapa.
Kuanzia kesho tutakuwa na sungusungu vitongoji vyote. Tuna miezi 6 kuanzia sasa tuende kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama miezi 9, sorry. Kama mnaona hatufai, itakuwa tumeshaweka sheria imeshakaa vizuri. Kijiji itakuwa imesimama kana abikine kutoka kulolo balandi likitanga mwenyenyo erikore. Kwa hiyo niombe mwenyekiti wa kitongoji cha vitendo, juhudi, maendeleo na wataalamu na zile kamati husika, kuanzia sasa mtu asiyechangia michango ile tuletewe hapo ofisini. Mabalozi, tufanye sasa kazi kwa kifua, kwa sababu tuna nini? Tuna msemeno. Mtendaji wa kata yuko hapa, mtendaji wa kijiji yuko hapa, ndio watafsiri wa sheria. Kwa usipotoa zile michango tutakutana huko. Jambo lingine, tutakuja kwenye vitongoji tena, tuje kukaa. Wale watu wanashindwa kwenda shule, tutawasaidiaje? Mgonjwa amegonjeka sana, tutamsaidiaje? Tutakuja kwenye vitongoji, tutakuja kupitisha nini? Mchango kama tutasaidianaje. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hii sheria imeshapita kuanzia sasa. Mchungaji, kiongozi wa KKKT mtaa wa Selian na wachungaji wengine wa madhehebu mbalimbali, wazee wa ukoo, wenye vitu wa maboma, naomba tukasimamie hizi sheria, na nitawapa kopi viongozi wote wa maboma wawe nayo, nitawapa mabalozi, nitawapa na malegwanani. Na kuna sheria iko hapa ya malegwanani, wazee wa ukoo, tutasimamia sheria zenu kama serikali, kwa sababu ni makubaliano ya kila boma.
Ukweli kwamba tunawapongeza serikali ya kijiji cha Olevolos, maana wamekuwa, yani wanaita ni shamba darasa, wamekuwa mstari wa mbele kwa vitu vingi. Huo ndio ukweli, na niombe niseme kwamba sheria hizi, mwenyekiti, zikasainiwe, iandikwe kwa marekebisho hayo machache ya leo, isainiwe kwa kupitia mkutano tarehe ya leo, na itabandikwa pamoja na kuwagaia wale uliowataja, lakini ibandikwe ili yoyote anayekuja asome, na tutafanyia kazi. Niombe niseme kwa swala la kupeleka vyakula shuleni, hilo ilishapitishwa hata kwenye halmashauri na tulishakubaliana na watendaji kwamba mtakuwa mnaitwa wengine kupelekwa mahakamani kama hamlipii watoto wenu chakula mashuleni. Kwa hiyo niwaombe hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba ni swala la msingi na nikushukuruni sana kwamba mmefikiria pia na hilo. Lakini hili swala la ulinzi shirikishi, hata kama ni mtoto wako, kwani wale waliouliwa juzi si watoto wa watu? Wewe unataka wakwako wafikie hapo? Tunaomba kwa siri, tuambieni hao wezi, tutashughulika nao, na hakika mtaona tu kimya kimya watu wanapelekwa ndani, tunawaajibisha. Lakini mtuambie, tunawaomba sana hilo, tuko serious nalo. Hata mimi kwangu huwa naacha wazi. Najuaje kwamba siku moja na kwangu pia akadondokea kule kama walivyoingia huku? Niwaombe tuwabaini hao wezi. Swala lingine kuhusiana na hizi sheria, mmesema kwamba kuna watu ambao watachepusha. Ninaamini serikali ya kijiji cha Olevolos haiwezi kuchukua muda mrefu ikachoka mpaka iandike, mpaka kuja na sheria hizo pepa, sio kazi rahisi. Kuna watu wameteseka, wamechoka, si ukweli? Sasa niombe kwamba hizi sheria, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusimamie kwa nguvu zote, maana tukisimamia hata kwa miezi mitatu itaonekana na tutatokomeza hili swala. Kwa hiyo niwapongeze wote, mkiwepo viongozi wote na wananchi, kwa kuitikia kutokomeza, kuhakikisha kwamba maadili yetu yanarejea. Sasa niwaombe, tumeomba wenye vitu wote wa vitongoji, wenye vitu wa vitongoji wakishirikiana na waheshimiwa mabalozi kwamba mkafanye vikao, lakini kwenye vikao vyenu ni tunawaomba mbaini kwa siri, muwapelekee majina ya wadokozi.
Mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Tunahitaji viongozi wenye vision, tunahitaji viongozi wenye maono, tunawahitaji viongozi wanaokimbia kwa wakati wa sasa, kwa sababu wakati wa sasa ni wakati mgumu sana. Lakini lingine, mimi kama mama niseme machache kama alivyosema mchungaji. Aliposimama mchungaji nilifurahi kwa sababu alisema, kwa sababu ni mama. Alisema kuhusu malezi na makuzi ya watoto. Changamoto kubwa ndugu wananchi tulio nayo ni makuzi ya awali ya watoto wetu. Yaani tunashindwa kuwa mawakili wazuri sana wa watoto wetu wanapokuwa wadogo.
Nikisema malezi ya awali au makuzi ya awali, naomba niseme kwamba awali ni ile mwanzo kabisa, pale ambapo Mungu amekupa mtoto akaanza kujitambua, lakini ukashindwa kusimama kwa nafasi yako. Ndio maana leo tunawapata vijana ambao ni waporaji, tunawapata vijana ambao wanaenda kuzika maiti kwa mikono na ni kitu ambacho hakipo. Na ndio maana leo tunawapata vijana ambao ni shindikana, vijana ambao ni hawaambiliki. Ni kwa sababu kuna mahali ambapo tumekosea kama wazazi. Na kama basi tumekosea, ndugu zangu, naomba niseme kwamba sasa tukarudi. Huwa kuna neno linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Yaani ina maana leo tukienda kuanza vizuri, ninaamini kabisa kwamba hiki kizazi ambacho tunakitegemea waje siku moja kusimama kama anavyosimama mimi, wasimame kama anavyosimama mtendaji, wasimame kama anavyosimama diwani wa kata, mwenyekiti wa kijiji na viongozi wengine, tutakwenda kuwapata kama tutaenda kutambua wajibu wetu kama wazazi tuliowazaa watoto.
Mimi kwa majina yangu naitwa Olare Robert Zefania, ni mkazi wa kijiji cha Olevolos, ambaye pia tulishiriki kwenye mchakato huu wa kutunga hizi sheria ndogo ndogo ambazo zinatusaidia katika jamii. Na kilichopelekea ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika jamii yetu, ambayo kwa hivi karibuni kuna vijana ambao waliuawa kwa ajili ya ujambazi na ikawa ni katika kitongoji yetu. Kwa hiyo ikapelekea sisi kuamka na kuanza kujiuliza kwamba haya yanatokea, lakini baadaye tuligundua kwamba yanatokea kwa sababu ya miporomoko ya maadili. Kwa hiyo uongozi wa kijiji pamoja na wazee wa ukoo, wachungaji wakakaa kwa pamoja na kukubaliana kwamba hizi sheria ndogo ndogo zitumike kama kinga ya haya matukio ambayo yanatukia. Na sisi kama wananchi tumekutana hapa leo kwa ajili ya kuhamasisha pamoja na kukubali na kupitisha hizi sheria ndogo ndogo ambazo zinaweza kutusaidia. Na kwa upande mmoja tumeona kwamba wananchi wamepokea kwa furaha, lakini ni sheria ambazo sio kwamba ni ngeni, zilikuwepo, ila usimamizi ndio ulikuwa umepoa kidogo, lakini kwa sasa tumeboresha na tunaona kama jamii yetu itakwenda kurudi sasa kuwa katika mstari wa mbele katika sheria hizi ndogo ndogo ambazo tumeziweka.
Hilo nazungumza kama nimelifurahia, maana itasaidia sana watoto wetu. Watoto vijana wanaangamia kwa ajili ya pombe, na tunaomba kama serikali, kama mwenyekiti wa kijiji, diwani aangalie watu wanaouza pombe katika vijiji. Pombe imekuwa kama chakula, ukipita pale kwa mama fulani anauza.
Tulifikia hatua hiyo baada ya maadili kuporomoka ndani ya jamii yetu, hasa kwa vijana, kwa kujihusisha katika vitu ambavyo vinahatarisha maisha ya wengine, lakini na ya kwao pia. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema serikali iangalie hilo, ndio viongozi wetu wakachukua hatua ya kuitisha mkutano kwa ajili ya kutunga sheria ndogo ndogo ambazo zitatulinda kama jamii ya Olevolos. Na nashukuru kwamba sheria hizo ndogo ndogo zitatulinda na pia italinda jamii zetu.
Ubakaji unasababishwa pia na mtu kuto kuvaa nguo za heshima. Mtoto unakuta anavaa suruali na mbana, ukimwambia acha hawezi, kwa sababu anaona kwa mwingine. Japo itakuwa ni kwenye kitongoji chetu, lakini pia nitaomba Mungu serikali naye ibebe kwa ukubwa ili isambae katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu leo mtoto utamlea hapa atasikiliza haya, lakini ataenda shule yule mtoto, atatoka ataenda mikoa nyingine. Naamini viongozi watasimamia hili, na pia wanaouza pombe katika maeneo ya mazingira ya makazi ya watu pia wafuatiliwe bila kuangalia upande wa pili, kwa sababu rushwa naye ni adui wa haki. Wakisimamia ile haki itakuwa endelevu na itatusaidia.
Mi nasema hizi sheria ni sahihi kwa sababu pia maadili yamekuwa madogo mno. Unaweza kwenda sehemu unakutana na vijana wadogo wanaanza kunywa vinywaji, halafu baadaye wanaanza kutukana watu wazima. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa sababu hata pia nimeona kwamba serikali kuhusisha wazee wa ukoo ni sahihi kabisa, kwa sababu wazee wa ukoo ndio wanayefahamu kwamba jamii yetu hizi tunazokaa nazo sheria zipite, sababu kipindi cha nyuma sisi kama mimi nilivyozaliwa haikuwepo hii kitu, tulikuwa hatusubutu kuingia sehemu ambayo unamuona baba yako. Kwa hiyo hizi sheria ni sahihi kabisa, kwa hiyo siwezi kuikatalia kabisa.